Right now, we cannot be intimidated by you, Ruto. We cannot be coerced. We are Itungati, and we are telling you that you are one term. Today we are demonstrating you must, and our MP must be released unconditionally.
Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule upande wa Nyeri County kwenye eneo bunge la Mukurweini. Masaa machache baada ya mbunge wa DCP, mbunge wa Mukurweini Mheshimiwa John Kaguchia kukamatwa na maofisa wa DCI wakati alikuwa amefika kwenye mahojiano na Royal Media Services kule jijini Nairobi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna maandamano makubwa ambayo yameanza kushuhudiwa kule Mukurweini. Wananchi wameanza kufunga barabara. Wananchi wanamtaka William Samoei Ruto aweze kumwachilia mbunge wao John Kaguchia haraka iwezekanavyo. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kutoka kule upande wa Mukurweini Nyeri County na pia kutoka kule jijini Nairobi kwenye ofisi za DCI ambako mbunge John Kaguchia ameshikiliwa sasa hivi, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa au kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi na pia kule Mukurweini Nyeri County ambako tayari vijana, wamama, wazee wameingia barabarani, wanataka kuachiliwa kwa mbunge wao, wanataka William Samoei Ruto awache kuwanyanyasa viongozi wa the United Opposition, kwa sababu matamshi ambayo Kaguchia ama mbunge wa Mukurweini alikuwa ameyazungumza sio tofauti na matamshi ambayo viongozi kutoka kule upande wa Rift Valley wamekuwa wakiyazungumza. Mbona yeye akizungumza ni yeye anaonekana kuchochea uchaguzi ama kuchochea ghasia na fujo tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Wananchi wamesema enough is enough, na hawatositisha, hawatoachana na maandamano yao ya siku ya leo mpaka mbunge wao aweze kuachiliwa. It will be a total shutdown. Hakuna kitu kitaendelea siku ya leo kule upande wa Mukurweini mpaka kiongozi wao, mbunge wao aweze kuachiliwa. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Mukurweini ambako tayari shughuli za usafiri zimeanza kutatizika, biashara pia vile vile, kwa sababu barabara zimeanza kufungwa. Wananchi wameanza kujitokeza kwa mamia, kwa maelfu ili kusimama na mbunge wao. Wanataka aweze kuachiliwa, wanataka aweze kupata haki, kwa sababu hata kama alifanya makosa basi mbona asipelekwe kule upande wa mahakamani akashtakiwe? Mbona wanamkimbiza tu kule upande wa ofisi za DCI? Na wewe mtazamaji wangu, kabla sija kuwekea video, sijui unanitazama ukiwa eneo gani? Je, uko hapa nchini Kenya, uko nchi za nje, ama unanitazama ukiwa wapi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kabla sija kuwekea video, ningependa kukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watu wengi zaidi ama watazamaji wengi zaidi waweze kujua vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi na pia kule upande wa Nyeri kwenye eneo bunge la Mukurweini baada ya mbunge wa DCP John Kaguchia kukamatwa asubuhi ya leo.
Protests have begun in Mukurweini. They must release our MP right now. We cannot be intimidated by you, Ruto. We cannot be coerced. We are Itungati, and we are telling you that you are one term. Today we are demonstrating you must, and our MP must be released unconditionally. This country is not yours. Telling you, Ruto, that you must release our MP. Release Kaguchia. We are cowed. We are not going to be cowed.
Kwaria ũhoro wa ma, gũkũ thĩinĩ wa Kieni tũngĩkona kura ona ĩmwe ya Kasongo kana ya mũndũ wa Kasongo, mandagũthaitha we tũgakũrũmĩrĩra na tũgakũruta gwaku rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ no nginyagia tũige rekondi ya andũ arĩa othe marasapoti mũndũ ũcio. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ nĩwe Rigathi ũguo ekire acoke maũndũ marĩa mothe atuĩkĩte nginya gũtũragĩra ciana tũcoke tũmũsupport. We ũngĩgasupport mũndũ ũgwĩtwo Kasongo, kwaria ũhoro wa ma, ona ũngĩgakuĩrwo tũtigoka macakaya, ona ũngĩgathiĩ kũracia tũtigoka kũgĩra mbũri icio ũgatwara Sugoi, warwara ũrĩthiaga kũnengerwo SHA na kũrĩa Sugoi.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kwa kweli hawa wananchi wanampenda kiongozi wao. Ukiona imefikia mahali mpaka wanafunga barabara, wanaingia kwenye maandamano, inamaanisha kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa akisimama na wao, ni kiongozi ambaye amekuwa akiwafanyia kazi, kwa sababu kuna viongozi wengine wakikamatwa siku ya leo, utaona ni wananchi wachache ambao watajitokeza kudai haki, ni wananchi wachache ambao wataandamana kwa sababu yake. Lakini unaonekana watu wa Mukurweini wameanza kuonyeshana upendo kwa mbunge wao John Kaguchia, huku tukitarajia aweze kufikishwa mahakamani ama aweze kuachiliwa. Lolote linaweza kutokea, lakini swali kubwa ambalo Wakenya wanajiuliza, mbona tu ni wale wa kutoka kwenye upande wa opposition ndio wanapitia haya masaibu ya kukamatwa, wanapelekwa kwenye ofisi za DCI, ili hali ili swala la viongozi kutamka matamshi ambayo yanaonekana kuchochea fujo na ghasia yamekuwa yakisemwa na viongozi wengi zaidi, mpaka wengine kwenye mikutano za kisiasa unawaona wanawaonya wananchi ambao wanaimba one term, wanawaonya wale ambao wanaimba two term, lakini unaona hakuna hatua yote ambayo imewahi kuchukuliwa dhidi yao. Sasa viongozi wa the United Opposition, watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea ndio wapo taabani kuendelea kuikashifu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Matamshi yoyote ambayo yanazungumziwa sasa hivi kuhusiana na huo uchaguzi, matamshi ambayo yanaonekana kuchochea fujo na ghasia ni matamshi ambayo kwa kweli vitengo vya usalama vinayachukulia very serious, na ni jambo ambalo tayari unaona linastahili kuzuiliwa mapema, kwa sababu hatutaki tunapoelekea pale mwaka wa 2027 turudi kwenye mambo ambayo tuliyashuhudia kwenye mwaka wa 2007, kwa sababu ilianza tu hivi alafu at the end of the day kukakuwa na uchafuzi wa nchi siku ya uchaguzi. Hata baada ya uchaguzi wa 2007 kulikuwa na fujo, kulikuwa na ghasia, post election violence ambayo iliwaacha watu wengi bila makao, wengi wakapoteza maisha, wengi wakapoteza mali zao, na kwa hivyo ni swala ambalo linastahili kuangaliwa kwa mapema sasa hivi ili liweze kuzuiwa. Viongozi ambao wanaonekana kutaka kuchochea wananchi kwenye fujo na ghasia za uchaguzi wa mwaka wa 2027 waweze kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu ni uamuzi wa kila mwananchi. Ni mimi naweza kuwa niko kwenye upande wa one term, nitaamua nitampigia nani kura, nitakuwa kwenye upande wa two term, nitampigia nani kura, lakini matamshi ya baadhi ya viongozi kusema ya kwamba eti wewe mwananchi kutoka eneo fulani ukimpigia William Samoei Ruto kura eti utajipata taabani, ni matamshi ambayo hayafai kabisa. Kura ni yangu, mimi ndio nitachagua yule ambaye mimi ndio nitajua nitamchagua nani kama rais, kama mbunge, kama gavana, kama MCA, women rep, senator na wao viongozi wote ambao wanachaguliwa na wananchi, sio kwa uamuzi wa kiongozi yoyote, sio kwa vitisho kutoka kwa kiongozi yoyote. Matamshi ambayo yalizungumzwa na Kaguchia tunayakashfu na tunayakemea yasije yakatoka kwenye kinywa cha kiongozi mwingine, na pia viongozi wengine ambao wamekuwa wakizungumza maneno kama hayo pia na wao wanastahili kufikishwa mbele ya sheria waweze kupitia the same judgment. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na ili swala la James Kaguchia baada ya ile video ambayo nimewaelezea watazamaji wangu, alionekana kuzungumza kuchochea fujo na ghasia za uchaguzi wa pale mwaka wa 2027. Mnaona kweli ilikuwa ni sahihi kwa maofisa wa DCI kumkamata na kumshtaki, ili hali kuna wengine ambao wamekuwa wakizungumza matamshi mpaka ya kusema kwamba watatafuta kura za kumjazilia William Samoei Ruto. Wengine wamekuwa wakisema kwamba wananchi wapigwe risasi na waue na wauliwe, na hakuna hatua yote ambayo waliwahi kuchukuliwa. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.